Nawashukuru sana wachungaji wangu, maana idara ya wainjilisti walipoleta jina, namna moja ama nyingine mngeweza kusema hapana, lakini mkaona nami ninaweza nikasema machache ambayo Bwana ameyaweka ndani yangu. Mungu awabariki sana wachungaji wangu. Vile vile niwashukuru sana sana kipekee viongozi wangu wa timu ya uinjilisti, maana timu tulikuwa watu wengi sana, lakini wakaniona kuwa mimi ninaweza nikasimama mbele ya kanisa na nikayasema maneno ya Mungu, si kwa uwezo wangu bali ni kwa neema ya Mungu. Viongozi wangu wa uinjilisti, Mungu awabariki sana. Mchungaji wa idara, Mungu akubariki sana. Na wainjilisti wote na timu yote, Mungu awabariki sana. Kabla ya yote, hakika kule Makose na mimi naweza nikasema mambo machache. Watu wa Mungu kule Makose kwa kweli tumemwona Mungu sana. Mpaka nikalikumbuka lile neno la Yesu analosema, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hakika ni kweli. Yaani kwenye Biblia Yesu hajawahi kusema uongo. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini huwezi kujua bila kutoka. Watu wana kiu na Mungu jamani. Watu wana mateso. Watu wanateseka sana. Niliwaona watoto wadogo kama umri wa Joana mtoto wangu. Amevaa kitisheti kina kamba tu hapa. Yaani kamba. T-shirt imeisha mpaka imebaki kamba. Mpaka nikamkumbuka Joana mtoto wangu. Na nilipokumbuka zile nguo ambazo tumezibeba, at least nikapata faraja. Watumishi wa Mungu, Bwana awape maisha marefu kwa mafunuo haya. Awape maisha kwa mafunuo haya. Ni mambo ya ajabu mno. Lakini hatuwezi kufikiri wala kujua mpaka uone. Watu wana magonjwa, umaskini. Mungu awabariki sana kwa mafunuo haya. Nimekaa na wachungaji kuanzia Januari mpaka Disemba. Hakuna kutoka wala nini. Mambo tu ya ujenzi, mambo tu ya nini. Lakini kumbe agizo kuu ni kuwahubiria wengine habari za Yesu. Ndio agizo kuu. Na watu wa Bethlehem, Mungu awabariki sana. Mnajitoa sana kwa ajili ya Injili. Mungu awabariki sana. Sasa fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Mtumishi wa Mungu mchungaji hapo utasoma mpaka nitakapokuambia basi.
Bwana akagairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewaumba. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amena. Mstari wa 13. Endelea mtumishi.
Nasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Hivi ndivyo utakavyoifanya: dhiraa 300 refu.
Amina. Mstari wa 21.
Mstari wa 21 maandiko yanasema, ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Amina. Bwana asifiwe sana. Sasa leo watu wa Mungu tunahudumiwa na idara ya uinjilisti. Na wainjilisti mnawajua. Wainjilisti mnawajua. Kwa hiyo mtanivumilia. Mimi sio mwalimu, sio mchungaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnahubiriwa na wainjilisti.
Haleluya.
Kama unaandika, andika NEEMA INAAMBATANA NA WAJIBU. Au unaweza ukasema neema inaambatana na agizo. Bwana asifiwe sana. Neema inaambatana na wajibu. Neema inaambatana na agizo. Bwana asifiwe sana. Neema ni nini? Sababu mtu akasema, mtumishi, umetuambia tu neema inaambatana na agizo. Neema inaambatana na wajibu. Hiyo neema ni nini? Neema ni upendo wa Mungu kwa mtu ambao hakustahili. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Mungu alipoiangalia dunia akaona kuwa kila mwanadamu mawazo yake ni mabaya tu. Yaani kila kitu ambacho mtu anakiwaza, Biblia inasema anawaza ubaya, anawaza uovu, anawaza mambo mabaya tu. Biblia yangu ikaniambia mpaka Mungu akafikia mahali akasema nagaili. Mtumishi, hebu nisomee pale mpaka kile kipengele ambacho kinasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kidogo macho yangu pale ambako Biblia ukasoma ukasema Nuhu, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Acha nianzie wa 6. Bwana akagairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Amina.
Bwana akanena, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewaumba. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amina. Yaani ukitafakari, ukisoma hii mistari kwa makini, wakati huwa nikitafakari, nikisoma kwa kina, yaani mpaka ifikie mahali Mungu anagairi. Yaani Biblia inasema akahuzunika moyo. Mungu aliumia sana, akagairi. Kwa ukiangalia hata ule mpango wote wa mwanzo wa kuumbwa kwa dunia, Mungu ikafikia hapa akagairi. Oh, lilikuwa jambo la kusikitisha mno. Lilikuwa jambo ambalo Mungu lilimuuzi mno. Yaani amegairi uwekezaji wote, makusudio yote, malengo yote, mipango yote. Biblia inasema Mungu akagairi, yani akaacha. Alafu cha kushangaza na cha kuhuzunisha, mpaka wanyama ambao hawakuwa na hatia yoyote, hawakuwa na kosa lolote, kwa sababu tu ya kosa la mwanadamu, la uovu wa mwanadamu, Biblia inasema Mungu akagairi. Akasema nafsini mwake, nitamfutilia mbali wanyama na vyote mpaka vitambaavyo. Hebu fikiria, ni ghadhabu ya namna gani ambayo Mungu alikuwa nayo? Ni ghadhabu ya namna gani? Ni ghadhabu kubwa sana. Kwa mpendwa, unaposoma jaribu kutafakari hivi mpaka Mungu afikie kugairi. Ni jambo ambalo Mungu lilimhuzunisha sana. Lakini jambo la faraja na la kushangaza, Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema Machoni pa Bwana. Yaani akapata upendeleo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akapata upendeleo Nuhu machoni pa Bwana, akapata neema katika mambo yale yote. Ghadhabu ya Mungu alipomwangalia Nuhu, Biblia inasema akapata neema machoni pa Bwana. Sasa msingi wa somo langu ndo hapa sasa. Bwana asifiwe sana. Alipopata neema, hiyo neema iliishia hapo? Yaani Biblia inasema tu akapata neema, hiyo neema iliishia hapo? Hiyo neema ikambatana na maagizo. Neema ikambatana na maagizo. Neema ikambatana na majukumu ambayo Nuhu aliambiwa. Neema haikuelea tu, ikambatana na maagizo. Mungu akamwambia sasa Nuhu, sasa umepata neema, lakini Mungu akampa Nuhu maagizo, ili maagizo yale Nuhu akiyatekeleza awe salama katika ile neema. Bwana asifiwe sana. Ili maagizo yale ambayo Mungu alimwambia Nuhu aweze kuwa salama katika ile neema. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa la leo, kizazi cha leo, hapa ndipo tunapokosea. Tunafikiria neema ndio inaishia hapo. Neema ni fair tu. Hapana. Hapana kanisa. Neema inaambatana na maagizo. Neema inaambatana na wajibu. Bwana asifiwe sana. Haiwi peke yake tu. Hata kwenye maisha ya kawaida tu. Ukitafakari kwenye maisha ya kawaida tu, hata ndoa ina wajibu. Ndoa isiyo na wajibu ni shida. Ukiona ndoa yoyote inachenga chenga hivi, kuna mmoja hapo hajatekeleza wajibu wake. Bwana asifiwe sana. Hata kazi, ukiona ofisini mambo hayaendi vizuri, kuna mtu hajatekeleza wajibu wake. Bwana asifiwe sana. Kila jambo tusipotekeleza wajibu wetu, mambo yataenda mlama. Bwana asifiwe sana. Mtumishi, nisomee yale maagizo ambayo Mungu alimpa Nuhu. Hebu nisomee pale.
Ule mstari wa 14 maandiko yanasema, jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Hivi ndivyo utakavyoifanya: dhiraa 300 urefu wa safina, dhiraa 50 upana wake, na dhiraa 30 kwenda juu. Uifanyie safina mwangaza, ukamalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake.
Amina. Amina. Sasa Mungu anaanza kumpa Nuhu maagizo sasa. Amepata kibali mbele zake. Amepata neema. Lakini hapa tunaona Mungu anampa maagizo. Agizo la kwanza anamwambia kuna hatari itakayokuja. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nuhu hakukataa. Ili aweze kuwa salama kwenye ile neema, Nuhu hakukataa. Biblia inasema mstari wa 22, hivi ndivyo Nuhu alivyoagizwa na Bwana, akafanya vyote. Kwa sababu asingefanya, ile neema isingekusudiwa. Nuhu asingejenga safina, angeokoka. Nuhu, wapendwa na wauliza, Nuhu asingejenga safina angeokoka? Si ameambiwa na Mungu mwenyewe? Kaambiwa hivi na hivi. Sasa watu tunapenda kusema nimeokolewa kwa neema inatosha. Tumeokolewa ndio kwa neema. Si kwa neema, tumeokolewa kwa neema, si kwa sababu tuna matendo mema au tulifanya jambo zuri. Yaani hapa wewe saizi ulivyookoka si kwa sababu ya matendo yako, si kwa sababu wewe ulikuwa labda mzuri sana, au si kwa sababu una elimu kubwa. Wako watu wengi wana elimu kubwa, lakini mbona wokovu hawataki hata kusikia. Wako watu ni wazuri mno, lakini mbona wokovu hawataki hata kusikia. Wako watu wana fedha, lakini ukimwambia habari za Yesu hataki.
Lakini wewe umeokolewa si kwa matendo yako, si kwa akili yako, si kwa bidii yako, ni kwa neema ya Mungu. Ni upendo tu. Ulipohubiriwa Injili, neema ya Bwana ikakuwezesha ukaelewa, ukakubali. Lakini sasa neema hii inaambatana na maagizo. Neema hii inaambatana na wajibu. Tusipofanya wajibu wetu, tusipofanya maagizo yetu, neema hii haina maana. Haina maana. Mwisho wa siku tutaishia pabaya. Hatutafika. Kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yetu hakitaonekana, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Neema ni ishara ya tabia ya Mungu kwenye maisha yetu. Neema ni ishara ya tabia ya Mungu kwenye maisha yetu. Njia pekee ambayo watu wanaweza kusamehewa dhambi zao ni kwa kuokolewa kutoka katika hukumu ya milele, ni kwa neema. Nasi tunapokea wokovu kwa njia ya imani, si kwa matendo yetu mazuri. Si kwa matendo mazuri. Hebu tusome Waefeso 2:8-9. Efeso 2:8-9. Efeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Amina. Tumeokolewa kwa neema ya Mungu, wala si kwa matendo yetu, mtu yoyote asije akajisifu. Sasa basi, Nuhu amepata neema machoni pa Bwana. Mungu tunaona anampa maagizo. Lakini kuna jambo la kujifunza pale. Mungu ana mpango, yani akumuokoa Nuhu, amuokoe afu amweke kwenye kabati. Hapana. Alimuokoa ana mpango. Alimuokoa ana lengo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale ukiangalia Mungu ana target na Nuhu amepata faida kwa ile target ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa mifano tu ya kawaida hapa saizi, unaweza ukaambiwa labda tunahitaji vijana wa kujiunga na jeshi la wananchi. Wewe ukafurahi. Wewe ukafurahi. Unafurahia umepata nini? Itikieni wapendwa. Saizi vijana nyie mnaosoma chuo, ukipata kazi jeshini unafurahi kwa sababu umepata nini? Umepata ajira. Changamkeni. Bwana asifiwe sana. Wewe unafurahia umepata ajira. Unafurahi. Lakini serikali target yake ikutumie kwenda wapi? Vitani. Wote mna nini? Wote wawili mna faida. Wewe faida yako ni ajira, usaidie wazazi wako na taifa lako. Serikali ikutumie kwenye operesheni zake. Wote mna faida. Na hapa Mungu ana faida na Nuhu. Amemuokoa na ghadhabu ile awe kama mbegu, kwa sababu angeteketeza watu wote. Bwana asifiwe sana. Angeteketeza watu wote pamoja na Nuhu. Yamkini kama angeumba tena dunia kwa uwekezaji mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hata Mungu kumweka Nuhu ana mpango wake, ana faida yake. Bwana asifiwe sana. Na Nuhu naye ana faida, ameokoka na mauti, ameokoka na ghadhabu ya nini? Ya Bwana. Kwa hiyo watu wote wana faida. Kwa hiyo wewe unapookolewa, walokole wengi leo tunajiangalia wenyewe. Yaani tunajiangalia, yaani kuna watu tunafikiria eti wokovu ni kwa ajili yetu sisi. Tunapotea. Tunaingia chaka. Yaani mtu anafikiria eti wokovu yaani ni yeye tu. Hapana. Watoto wake waende shule, apate kazi nzuri, awe na afya njema. Hapana. Mungu na wewe anakufikiria utafanya nini? Bwana asifiwe sana. Yaani kama serikali inavyokufikiria wewe, inavyokupa ajira, na Mungu na sisi anatufikiria hivyo. Peter Peter nimemuokoa, Na mpango naye fulani. Si kwa ajili eti ya show, hapana. Bwana asifiwe sana. Mungu ana mpango. Kwa unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana, usikae tu kama wewe, hapana. Yuko aliye juu ana mpango mkubwa sana na wewe. Yuko aliye juu ana malengo na wewe. Ana kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alianza na wanafunzi 12 tu. Lakini leo. Bwana asifiwe sana. Wengine aliwakuta kwenye uvuvi, wakafikiria labda Yesu wakati anawaambia njoo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, yamkini labda Petro alifikiri nitaanzisha kampuni kubwa ya uvuvi. Lengo halikuwa hilo. Alipomtoa Mathayo kwenye utoza ushuru, yamkini Mathayo alifikiria labda nikienda huku labda kutakuwa na taasisi kubwa ya utoza ushuru. Lengo halikuwa hilo. Yesu alikuwa na mpango, alikuwa na lengo. Ndio kama sisi leo tuna lengo, Bwana ana lengo na sisi. Kwa tusifikiri wokovu wetu umeishia tu hapa. Hapana. Tusifikiri wokovu wetu umeishia kuja kanisani, kuimba, nyumbani. Hapana. Kuna lengo. Liko lengo ambalo Mungu amekusudia. Liko kusudi. Iko target makubwa mno kushinda tunavyofikiri au tunavyowaza. Nuhu akapewa maagizo. Nuhu akaambiwa. Wewe unafikiri kujenga safina ilikuwa kitu kidogo? Ni gharama kubwa. Gharama kubwa. Lakini akukataa, akukaidi. Alipotii yale maagizo, alipofanya kama Mungu alivyomwagiza, siku mvua ilipoanza kunyesha akawa salama. Akawa salama. Na sisi leo tunapookoka tumeokolewa kwa neema, lakini ndani ya hii neema tuna wajibu mkubwa mno. Neema haikai tu hivi, tuna wajibu. Bwana asifiwe sana. Angalia mwenyewe ni shahidi. Ni shahidi mtu wa Mungu. Kuna watu walipata neema kubwa kama mtumishi wa Mungu Sauli. Biblia inasema alikuwa mtoto wa mkulima tu. Wana wa Israeli walipokuwa wanadai mfalme, Mungu akampa Samueli, nabii Samueli maono. Akamwambia, katika nyumba ya Kishi nimemwona mtu wangu Sauli, ukampake mafuta. Sauli akapakwa mafuta ya kifalme akiwa shambani, akiwa anatafuta ng'ombe za baba yake. Akakutana na mtumishi wa Mungu Samueli, akammiminia mafuta ya kifalme. Lakini matokeo yake alipokataa wajibu wa ile neema yake, aliangamia vibaya. Aliangamia vibaya. Sasa mimi na wewe leo ni nani? Mimi na wewe leo ni nani? Sauli alipakwa mafuta ya kifalme na nabii mkuu Samueli. Lakini akapewa agizo tu moja. Utakapoenda kuteka nyara, ng'ombe hawa usiwaue, ng'ombe hawa ua kila kitu. Yeye akachukua ng'ombe wanono, akachukua sijui nini. Neema ikatoweka. Haikuangalia kwa sababu eti alishapakwa mafuta. Na wewe eti usiangalie kwa sababu nimeokoka, kama neema hautaitendea kazi utakatwa tu. Tutakatwa. Nawaambia watu wa Mungu, tutakatwa. Tutakatwa. Nawaambieni eti Mungu hana mchezo. Kama tunapata neema hii ya wokovu, hatufanyi wajibu wetu, tutakatwa. Bwana atainua wengine. Tuwe watii, tutekeleze maagizo yetu tunayopewa, tunayoelekezwa, tunayoambiwa. Bwana asifiwe sana. Tutakatwa. Niliposoma habari hizi za Sauli, amepakwa mafuta, Mungu akampiga teke. Kisa ni nini? Utii. Maana alishakuwa mfalme. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wana wa Israeli wametoka Misri, wamepata neema ya kuokolewa, neema ya wokovu. Walipokuwa wanaambiwa Wanaelekezwa jangwani, walipokuwa wanakataa, walipokuwa wanakiuka, waliangamia wote. Wote waliangamia. Wawili tu ndo waliingia Kanaani. Ni mfano kwetu. Sasa leo hii watu tumekuwa tunafikiria neema ni mapambano. Ni mapambano. Nilikuwa kwenye maombi hapa siku ile kabla sijaenda Dodoma, nikawaambia hapa maombi ya kuombea huduma kule. Nikawaambia kama Waisraeli mateka wao wale waliotekwa siku ile mpaka leo hawajawakomboa, unafikiri ni mchezo? Ni mapambano. Mpaka leo Netanyahu anamlaumu tu hivyo hivyo mpaka leo, si mchezo. Kale kanchi kote kamepigwa, kamebaki magofu, lakini mateka kuwapata si mchezo. Kwa hiyo watu tusichukulie eti wokovu ni mapambano, watu wa Mungu. Nuhu kujenga ile safina alichukua gharama. Bwana asifiwe sana. Alichukua gharama. Na ukisoma kwenye Biblia kuna mtu mmoja Yesu alikuwa akikutana na watu, akimkuta mtu anavua, akimkuta mtu anafanya kazi, anasema nifuate. Kuna mtu mmoja alijipeleka kwa Yesu. Kama unataka kujua kwa hii neema ni ya ajabu sana. Yaani yeye akusubiri aitwe. Biblia, Bwana asifiwe sana. Wengine wote Yesu alisema nifuate. Kuna mmoja Biblia inasema alikuwa na mapepo, anafungwa minyororo makaburini. Yesu alipomfungua yule mtu akusema nitaambatana na wewe. Akusema au msomaji Biblia? Ah, jamani. Si mlisoma? Yesu alimfungua mtu anashinda makaburini, anajikatakata na mawe. Biblia inasema Yesu alipomfungua yule mtu akawaambia, akaiambia yale mapepo yawaingie nguruwe. Yule mtu alivyokuwa huru, akati anamshukuru Mungu, akumwambia Yesu nitaambatana na wewe popote uendapo. Alisema akusema? Si alisema? Yesu akamjibuje? Hey, umeona? Sio wote wanaoitwa. Yesu akamwambia rudi nyumbani ukawaambie ndugu zako ambayo Mungu amekufanyia. Kwa hiyo kuna watu wengine mnaona huko bado neema haijaja. Lakini mwingine alimkuta Petro akamchukua akamwambia nifuate. Alimkuta Mathayo, nifuate. Akawakuta akina Yohana, nifuate. Huyu amejipeleka mwenyewe, yaani hakuna gharama yoyote. Nilijua pale Yesu angemwambia safi sana twende, lakini akamwambia rudi nyumbani. Kwa usifikiri unapokuja umekaa hapa kanisani, usifikiri ni akili yako. Bwana asifiwe sana. Usifikiri ni akili yako. Ni neema ya Mungu. Neema ni kifaa cha kupokelea wokovu kwa njia ya imani. Sasa tunapolega rega, neema inatoweka. Unashangaa tu ni mzito wa ibada. Usifikiri kitu cha kawaida, sio wewe. Unashangaa tu mzito kwenye maombi. Mwisho wa siku unasema unasarenda. Alafu kisha surrender unaanza kusema hivi, duniani hamnaga wokovu. Yaani umeshindwa wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu, neema inaambatana na maagizo. Bwana asifiwe sana. Neema inaambatana na agizo. Asikwambie mtu, asikudanganye eti neema haina agizo. Neema ina agizo. Nuhu akatii, akatekeleza yale ambayo Mungu alimwambia. Sasa kwa Mungu akajipatia faida. Nuhu naye akapata faida. Nuhu akawa salama. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi wapendwa wa Bwana, jamani tutii. Jamani tumsikilize Mungu. Maagizo tunayoelekezwa tuyafuate. Mimi pale nyumbani, kwa mfano tu rahisi wa kibinadamu, kuna miti tuliipanda pale na Mama Alice.
Sijui na miaka mingapi. Tulichukua sua miti ya matunda, maembe, sijui nini, sijui michungwa, miparachichi, mipera, tukaipanda pale nyumbani. Mwagilia, mwagilia na wewe. Mwagilia, mwagilia na wewe. Mwagilia, mwagilia na wewe. Mwagilia. Siku tukaambizana. Maisha akaniambia hii miti itakuwa ni feki. Tuikate tukanunue miti mingi. Tukanunue miti mingine. Mimi nikamwambia hivi, tusubiri kwanza kidogo. Akasema hii miti sio, haiwezekani miaka yote hii, yani hata dalili. Hata dalili. Kumwagilia tukasusa, yani tukaiacha tu kwa kama labda kama kujifia, ijifie yenyewe. Siku moja bana nikaanza kuona kwenye mlimau vimaua. Yaani ikawa kama shangwe inatoa maua, imetoa maua. Tukaanza ile operation sasa. Tukaanza sasa kuimwagilia upya. Tukaanza kumwagilia saizi hivi yote mingine imezaa. Nikajifunza somo. Sasa kama mimi mwanadamu tu nauona mti hauna faida, nataka je Mungu? Je Mungu? Ni zaidi jamani. Ni kama hauna faida utakatwa tu. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi ya hasara, hayupo. Yaani hamna gadezo duniani. Yaani Mungu naye anataka faida. Tusiseme eti Mungu ni wa neema, anataka faida. Aweze akaweka hili jua, akaweka hewa, akaweka ardhi, mvua kwa majira yake, kila kitu eti kwa hamna. Hakuna kitu kama hiko, tusijidanganye. Mungu naye anataka faida. Mungu naye anataka faida. Anataka faida Bwana. Anataka faida. Anataka faida. Anataka faida. Mungu wetu anataka faida. Anataka faida. Anataka tuzae, tusiwe hivi. Tusidanganyike na chochote kile. Tusidanganyike, tutakatwa kama wengine. Kama wengine tutakatwa. Nawaambia wapendwa, ninawaambia tutaangamia. Mwazimishe Bwana. Kumwazimisha Bwana ni kutafakari. Kutafakari kwa kina. Wiki nzima hii, kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Namba niko salama. Watoto wangu wako salama. Biashara zangu ziko salama. Mimi ni nani? Ukitafakari hivyo, unashangaa tu machozi buju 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 buju. Ndio tafakari ile. Yaani unajiona kama wewe, mbona mimi sistahili? Kwani nimefanya nini mimi? Ile tafakari ndio inaleta machozi. Ndio Upentekoste huo. Huo ndio Upentekoste. Yaani kutafakari kuona mimi sistahili. Mbona Mungu unanipendelea hivi? Mbona mimi ni mzima? Wengine watoto wao saizi wako, mbona nimefanya nini? Unashangaa roho anakukamata. Ile hali ndio inaletaga machozi. Machozi sio kama kuigiza, sio uchungu. Machozi ni shukrani mbele za Mungu. Unapotafakari vile, ile hali ya machozi, Bwana anazidi kuachilia neema nyingine mpya. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa unakuta Wakristo wa leo hata kutafakari tu ni shida. Ni shida. Najua mtanichukia, lakini mwanzo nimewaambia sisi ni wainjilisti. Sisi tunapiga tu, mchungaji atasawazisha. Wako walimu hapa, walimu watasawazisha, akina mama Gladi watasawazisha. Sisi ni wainjilisti, tunapiga tu. Bwana asifiwe sana. Hata kutafakari ni shida. Kutafakari kuna gharama gani? Kutafakari kuna gharama gani? Sababu tafakari ile ya ndani, machozi, ndo mlango wa neema, ndo mlango wa matirio. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta mtu wiki nzima, mwezi mzima kutafakari kawaida. Neema utaiona wapi? Dunia hii ngumu hivi. Dunia ngumu mno. Ukitaka kuomba kazi unaambiwa rushwa. Mabinti wanaambiwa rushwa ya ngono.
Yaani ni tabu kila mahali. Bila Bwana utaweza wapi? Utamezwa. Utamezwa. Utakuwa wokovu wa kuigiza. Na wokovu wa kuigiza hasara ni yetu wetu sisi. Nuhu alipopewa maagizo akusita. Akusema, "Madam Bwana, nimepata neema machoni pako, asante. Basi nitasubiri hiyo siku." Angekufa. Angekufa. Ingekuwa historia. Mwingine mke wa Lutu amepata neema eti. Akaambiwa tu usigeuke nyuma. Napo kugeuka nyuma ni kazi. Usigeuke nyuma. Agizo lake ni hili, usigeuke nyuma. Hata sisi hapa kanisani tunaambiwa usigeuke nyuma. Maneno mchungaji nimemzoea. Oh, utakuwa jiwe. Utakuwa jiwe mpendwa. Na ukiwa jiwe, yani hata utakachoambiwa akiingii. Utaona tu kawaida. Utaona hali ile ndo hali ya kuzaa mapooza imekuvaa. Ukiambiwa kitu na mchungaji, ukiambiwa kitu na watumishi wa Bwana, kizingatie. Nampenda sana mtumishi mmoja alimwendea Yesu. Akamwambia, mtoto wangu sio anafanya nini na nini na nini. Yesu akamwambia, una imani, imani yako ndogo. Akasema hivi, nisaidie kutokuamini kwangu. Akusaidika? Nisaidie kutokuamini kwangu. Maana aliona siamini, nahitaji msaada. Akamwambia Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Na wewe nakwambia kama kanisa, mwambie Bwana akusaidie kutokuamini kwako, kutokuamini kwako. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kutokulegalega. Usilegelege. Usilegelege. Mwingine anasema eti huyo Yesu bado bado sana. Kwani saizi hapa ukitoweka, ukifa, Yesu bado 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 sana? Tuambiane ukweli. Yesu amekutwaa katika mwili huu. Huyo Yesu bado bado sana? Biblia inasema wengine watamuona Yesu mawinguni, wengine watakuwa wamelala makaburini. Sasa wewe unajuaje? Mpendwa, muda wote tuwe tayari. Unapoingia mbele za Bwana, ona kuwa umepata fursa. Kwa fursa hii haitajirudia tena. Ona hivyo. Ukiona hivyo kwa nafasi hii ambayo nimeipata, yamkini kesho mimi sipo. Itumie. Tutamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Nuhu hakufanya mchezo. Na ukiangalia watu wote wa Mungu, Mungu alipowapa neema, aliwapa na maagizo. Wote. Soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. We soma, nani ambaye hakupewa agizo? Nani? Lakini Wakristo wa leo hatutaki maagizo. Tunachagua tu. Tunachagua tu. Sasa hasara ni yetu. Hasara ni yetu. Nuhu akatii sawa sawa na Bwana alivyomwagiza. Wote ambao hawakutekeleza waliishia pabaya. Na vile vile hata kanisani kuna watu wanapotelea ndani ya kanisani. Yaani kuna watu tuko kanisani tunapotea huko kanisani. Ambacho ni kitu kibaya sana. Wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri, walifikiri wamemaliza. Katokea taifa lingine Babeli likawachukua tena kwa utumwa mzito kushinda ule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri eti uko kanisani ndio umemaliza. Ukifanya mchezo utaenda Babeli. Utaenda Babeli nakwambia. Utaenda wapi? Babeli. Wana wa Israeli walitoka Misri kwa shangwe kubwa, kwa miujiza mikubwa mpaka nchi ya Kanaani. Wakafanya fanya mchezo, wakachukuliwa Babeli. Mpaka akatokea tena mtumishi mwingine tena. Kwa hata kanisani ukifanya mchezo utapotea. Bwana asifiwe. Neema inaambatana na agizo. Neema ina wajibu. Neema haiko tu hivi hivi. Neema ina wajibu. Wajibika kwenye eneo lako. Kama ni eneo la usafi, wajibika. Kama Kama ni eneo la injili, ajibika. Kama ni eneo la ualimu, wajibika. Eneo lolote, ili ile neema unapoipalilia ndipo inazaa matunda. Bwana atakustawisha, Bwana atakuinua, Bwana atakuimarisha. Lakini eti kuna watu wanajifanya eti mimi nimesave. Hakuna kusave kwa Mungu. Hakuna. Ukisave kwa Mungu unaangukia mikononi mwa shetani. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri Upaleni. Alipokuwa anahubiri Upaleni akasema hivi, jehanamu kuna moto wa kusaga meno. Kilio na kusaga meno. Kuna mpale mmoja, kuna wapale hapa? Kuna wapale hapa? Wapale inua mikono juu. Kuna wapale hapa? Wazee wa Kipale, mzee wa Kipale anamwambia mwenzake, aisee Mwanga, kumbe kuna kusaga meno. Sisi hatuna meno, tumesave. Eti tumesave. Eti aisee Mwanga, huyu mhubiri anasema eti kule jehanamu hakuna meno, kuna moto watasaga meno. Sisi hatuna meno, tumesave aisee. Hakuna kusevu. Sasa kuna watu wanafikiria hivyo. Hakuna kusevu. Wajibika, kusevu hakuna. Biblia inasema hivi, jicho nililoliumba mimi mwenyewe nisione, sikio nililoliumba mimi nisisikie. Unasevu wapi? Hakuna kusevu. Na wakumbusha watu wa Mungu, tunakumbushana, neema ina wajibu.